Kwa jina naitwa Ngikundaili Innocent Gase, mdhibiti mkuu ubora wa shule halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Ndugu mwandishi wa habari, udhibiti ubora wa shule ni mchakato ambao unafanyika ndani ya shule, na mchakato huu unaofanyika unatumia nyanja mbalimbali katika kufanya udhibiti ubora wa shule ndani ya shule kwa kuangalia viwango vile ambavyo ni stahiki ambavyo vimewekwa na serikali na ambavyo vinatakiwa viwepo katika shule ili kuweza kupata shule ambayo ni fanisi. Na lengo kubwa ni shule zetu ziweze kuwa na tija na ziweze kumwandaa mtoto wa Kitanzania aweze kuwa Mtanzania halisi na mwenye elimu ambayo ni toshelevu. Ndugu mwandishi wa habari, sera ya elimu na mafunzo iliundwa mwaka 2014, lakini pia kukawa na mabadiliko hayo ambayo yalikuwepo kutokana na hitaji la sayansi na teknolojia, kutokana na hitaji la jamii, kutokana na mabadiliko mbalimbali ambayo yamejitokeza. Ndio maana sasa kukawa na mabadiliko ya sera ya elimu ya Tanzania. Lakini kwa sasa kuna mabadiliko kidogo kwenye sera ya elimu ya Tanzania, kwa maana kwamba tulikuwa na sera ambayo ilikuwa ipo awali, na kwa sasa tuna sera nyingine ambayo ipo, ambayo Mheshimiwa Rais alizindua tarehe 1 mwezi wa pili 2025 pale Dodoma. Hii sera ya elimu ambayo imezinduliwa hivi karibuni ni nzuri kwa sababu hii sera inajaribu kumwandaa mtoto wa Kitanzania aweze kujitegemea zaidi. Yaani akimaliza shule, akimaliza ile ngazi ya elimu ambayo atakuwepo, aweze kujitegemea kuliko kuwa anapata vitu kichwani labda inakuwa ni too much theoretical. Lakini sasa hivi nataka kidogo iwe nini, ni practical oriented. Kwa maana kwamba yani aweze kuwa na ujuzi wa kufanya kitu akimaliza level fulani. Mfano akimaliza labda darasa la 7 aweze kufanya kitu fulani ambacho kitamuongezea nini? Kitamuongezea kipato katika maisha yake. Na ndio maana hii sera kidogo imeenda mbali kwamba tutakuwa na shule ambazo tumezigawanya. Kuna shule za elimu ya amali na shule za mkondo wa kawaida. Zile shule za mkondo wa kawaida watasoma ile masomo ya kawaida, lakini mkondo wa amali watasoma masomo baadhi ya kawaida na watachanganya na amali, ikiwa na maana kwamba masomo ya ufundi ambayo yamo mle ndani, mfano uashi, useremala, masuala ya ushonaji na kadhalika. Lengo ni mtoto akitoka pale atakapokuwa amefikia, basi aweze kuwa na kitu ambacho anaweza kukifanya. Lakini sio hivyo tu, hii sera ya elimu na mafunzo kidogo ina mawanda yake. Ile iliyopita ilikuwa na mchakato fulani ambapo ulikuwa una, tunasema elimu ya Tanzania, elimu msingi. Akifika kidato darasa la 7 nasema kwamba ni Mtanzania aliyeelimika, aweze kujua kusoma na kuandika. Lakini hii sera yetu mpya kidogo ina mabadiliko kwamba elimu msingi kwa watoto wa Tanzania sasa hivi anaanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4. Yaani hapo tunasema kwamba nini? Ndio elimu ya Mtanzania, ndio kiwango cha elimu cha Mtanzania. Tofauti na sera iliyopita ambapo ilikuwa kufika darasa la 7 ndio basi tumemaliza kwamba ni Mtanzania anayejua kusoma, kuhesabu na kuandika. Tofauti na hii ya sasa. Hii ya sasa tumeona kwamba mabadiliko sasa ya teknolojia, lazima sasa kuwe na mabadiliko ambapo mtoto pale akimaliza aweze sasa yeye mwenyewe kufanyaje? Kujiajiri kwa kupata chochote ambacho anaweza kukifanya atakapokuwa amemaliza elimu fulani. Kwa mantiki kwamba waziri mkuu alichokitamka ni sahihi kabisa, kwamba anamaliza mtoto chuo kikuu au anamaliza labda level ya stashahada, lakini kule alisoma mambo ya darasani, sio practical, ilikuwa theoretical, ilikuwa tu nadharia, sio vitendo. Kwa maana kwamba ile ya kwenda VETA, kwamba unapoenda VETA unaenda kujiongezea kitu fulani cha kufanya. Mfano, amemaliza chuo kikuu, hajui kuendesha gari, akienda VETA atafundishwa kuendesha gari, ataendesha gari. Akienda VETA mfano alikuwa hajui masuala ya mapishi, akienda VETA atapata dhana fulani kwa ajili ya kufanyaje, ya kupika. Mwingine ametoka na kwenda pale VETA anajifunza masuala nini ya uashi. Elimu yake ya chuo kikuu iko pale pale, elimu yake stashahada iko pale pale, cheti alichonacho kiko pale pale, lakini kule alikosoma hakupata hizi fani za amali za ufundi. Mfano mimi hata nilipo hapa, mimi ni dereva, lakini nimejifunza kupitia VETA. Mwingine ataenda pale anasema mimi nataka kujifunza masuala ya nani, masuala ya umeme, kufanya wiring. Atakwenda VETA miezi mitatu atajifunza, atakuwa pata cheti chake, atakuwa na uwezo wa kufanya wiring katika nyumba za watu. Akifanya ile wiring katika nyumba za watu, atakuwa tayari ameshapata kipato. Kwa hiyo lengo la waziri mkuu ni zuri, lakini inawezekana watu wakawa na dhana tofauti kwamba lazima akimaliza kule aende VETA. Ni ile ari ya yule mwanafunzi kwamba anataka afanye nini kwa wakati ule, kwa sababu Sasa hivi tunao wasomi wengi na serikali haiwezi kaajiri wote wakati mmoja, lakini atakapokuwa amekwenda VETA atakuwa ameshapata kitu cha kufanya kwa muda huo, aendelee sasa kufanyaje, kusogeza maisha yake, wakati labda akisubiri nini, ajira. Lakini lengo la VETA tunataka Watanzania wengi waweze kufanya kazi zao wao wenyewe, sio lazima asome chuo kikuu au chuo chochote ategemee ajira ya serikali. Ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anataka kila wilaya iwe na chuo cha VETA. Lengo ni kuwafanya Watanzania au wanafunzi wa Tanzania wao na uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali mara wamalizapo vyuo, au hata kama yuko nyumbani amaliza saa 7 labda alifeli, lakini akienda VETA pale atapata jinsi gani anaweza akapata kitu cha kufanya cha kusogeza maisha yake siku hadi siku. Idara ya elimu ya udhibiti ubora wa shule inayo malengo mengi sana. Malengo ni mengi na majukumu ni mengi kwa jinsi ilivyo. Kwanza, kazi yetu kubwa sisi kama wadhibiti ubora wa shule ni kukagua taasisi za kielimu na kuhakikisha kwamba viwango vinavyotolewa vinafuata sera, taratibu, sheria na kanuni na miongozo iliyotolewa na serikali. Pamoja na hilo, majukumu mengine ya udhibiti ubora wa shule ni kutoa ushauri kwa wadau kuhusu ubora wa shule, jinsi gani shule inavyotakiwa iendeshwe na jinsi gani ya kufikia vile viwango ambavyo serikali au taifa inataka vile viwango viweze kufikiwa. Sio hilo tu, pia kuna kutoa ushauri wa kitaalamu na utaalamu kuhusiana na mambo ya shule. Walimu wakuu tunawapa maelekezo, waratibu elimu kati tunawapa maelekezo, pamoja na wadau wengine wote wanaohusiana na masuala ya nini ya kielimu. Pia idara ya udhibiti bora shule inafanya tafiti mbalimbali za kielimu ndani ya wilaya na nje ya wilaya. Lengo ni kumshauri kamishna nini kifanyike katika kufanyaje kuboresha viwango vya nini vya viwango vya elimu katika Tanzania. Na sisi pia tuko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pale ni kwamba tunamsaidia pia kamishna, kwa sababu swala la usajili wa shule ni swala la udhibiti bora wa shule. Kwanza, kwa mwaka uliopita tulisajili shule 12, shule za msingi na shule mbili za sekondari. Hiyo ni tija sana katika wilaya ya Halmashauri ya Kiteto, kwa sababu kusajili zile shule inakuwa tayari serikali imeshatambua kwamba kuna taasisi iko pale, kwa maana kwamba yale mahitaji kutoka serikalini kwenda katika asasi mbalimbali za nchi, pia zile asasi ambazo tumezikagua na zenyewe zitakuwa zimeshajumuishwa katika asasi ambazo ziko ndani ya nchi ya Tanzania. Asasi yote ile ambayo haijakaguliwa au haijasajiliwa, ile haiwezi kuitwa taasisi ya serikali kwa sababu inaendeshwa kinyume na utaratibu. Sio hilo tu, tunafanya pia ufuatiliaji wa masuala yaliyobainika katika ziara zetu tunazofanya katika shule zile au katika taasisi zile. Baada ya mapitio ya maboresho ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, ikienda sambamba na mfumo wa wadau katika utoaji wa elimu, ni kwamba ukiangalia sasa ile sera sasa hivi jinsi mabadiliko ya jinsi yalivyo, kumebadilika kidogo. Elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari kidogo na mabadiliko, ikiwa na maana kwamba kabla ya sera hii, ina maana kwamba elimu ya awali ilikuwa inatolewa kwa miaka 2 na mtoto akiwa na miaka 6 7 alikuwa anaanza darasa la awali. Lakini maboresho ya sasa, mwanafunzi yule anaanza elimu ya awali akiwa na miaka mingapi? 5, na atasoma elimu msingi akiwa na miaka mingapi? Miaka 6. Alafu ataingia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 kwa miaka mingapi? 4. Kwa hiyo utaona kwamba pale tumeshapata miaka awali mwaka kwanza, miaka 6, miaka 4. Kwa hiyo miaka 11 ndio inayetoa sasa Basic Education of Tanzania, yani elimu ya msingi kwa mtoto wa Tanzania inatolewa kwa muda wa miezi, kwa muda wa miaka mingapi? 11. Mwaka mmoja awali, miaka 6 msingi, miaka 4 wapi? Sekondari. Ikiwa na maana kwamba sekondari imeongezwa pale makusudi ili tuweze kuwa na Mtanzania ambaye ameelimika zaidi. Tuko pamoja? Na hiyo ni katika maboresho kuona mabadiliko ya nchi yanaendeleaje. Lakini pamoja na hilo sasa utaona kwamba mwanzoni tulikuwa na mfumo wetu wa elimu ambapo ilikuwa ni mwaka mmoja au miwili darasa la awali, miaka 7 Elimu ya msingi, miaka 4 elimu ya sekondari, miaka 2 elimu ya kidato cha sita, alafu miaka 3 plus ilikuwa ni kwa ajili ya vyuo. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko kama ulivyosikia, sasa itakuwa ni mwaka mmoja, miaka 6, miaka 4. Alafu tunapokwenda elimu ya sekondari, kutakuwa na ule mfumo niliokuambia, kuna mfumo wa mkondo wa jumla na mfumo wa elimu ya amali. Kwa maana patakuwa na kidato cha 4 kitakuwa kimejigawa, ambao watakuwa kwenye mkondo wa jumla watakuwa na masomo yao, watakapokuwa na mkondo ule wa elimu ya amali watachukua baadhi ya masomo kutoka kwenye mfumo wa jumla na ataongezea na masomo ya amali ili kuweza kufikia yale mahitaji yao ambayo wamejiwekea. Lakini ikumbuke kwamba hawa wanafunzi ambao watakuwa katika mfumo wa elimu ya mfumo wa amali, ile hailazimishwi, ni matakwa ya yule mtoto kupenda kusoma na wazazi waweze kuelimishwa vizuri kwamba nini maana ya ile amali, kwa maana mtoto pale anakuwa na ujuzi moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni kazi yetu sisi kama wadhibiti ubora wa shule kujaribu kuendelea kuwaelimisha wadau mbalimbali ili waweze kujua kwamba okay, sasa pale elimu ya amali maana yake nini, na je, watapenda mtoto wao asome mkondo gani wa amali ili atakapomaliza aweze kuajirika mapema au aweze kwenda kujitegemea katika maisha ya kawaida ya Kitanzania. Kwa maelezo hayo machache utaona kwamba sasa swala lile tunasema kwamba swala la VETA lipo kwa sababu mkondo wa jumla au mkondo ule wa taasisi zile za amali zile, ina maana kwamba itakuwa chini hii amali utafundishwa na mtaala ambao wa kiufundi ambao unatokea VETA. Kwa maana kwamba utakuta kuna wanafunzi ambao watakuwa wanajifunza zaidi fani za VETA ambazo zile za amali zile ambazo zitakuwa upande wa sekondari. Lakini sio hilo tu, kuna mitihani mingine ambayo itatolewa ambapo kwenye masuala ya ufundi kwenye amali ambayo wako watu wa NACTVET ambao ndio watakuwa wanatoa ile mitihani, lakini ile mitihani ya mkondo wa jumla itatolewa na Baraza letu la Mitihani la Tanzania, kwa kifupi tunaita NECTA au kwa lugha nyingine ile ya Kiingereza. Kwa hiyo utaona kwamba mabadiliko katika sera yetu yapo mengi, na utakuta kwamba kuna mahali itafikia wanafunzi watafikia darasa la sita hawatafanya mtihani, tutafanya kitu kinachoitwa continuous assessment, majaribio, ili aweze kuingia nini kidato cha kwanza. Ndio lengo ambalo Tanzania tumejiwekea kwa sasa hivi. Kwa hiyo atakapofikia pale utakuta automatically baada ya muda fulani mitihani ya darasa saba itakuwa haipo, watakuwa na tunafanya upimaji darasa la 4, tunafanya upimaji darasa la 6, alafu anaingia kidato cha kwanza na kuendelea. Kwa hiyo kuna mahali itafika mitihani ya darasa saba itakoma. Kwa hiyo serikali imejipanga vizuri, lakini sera ni pana. Inawezekana sera yetu ina mambo mengi sana, lakini kuitekeleza kwa wakati mfupi ni ngumu. Lakini serikali itachukua yale ambayo yapo katika sera muda baada ya muda, kadri itakavyokuwa wanaona kwamba inafaa. Maana sera ni kitu kipana, sio kitu ambacho ni kifupi kivile. Kwa hiyo sera hii ya elimu tutakwenda nayo taratibu kwa kadri miongozo itakavyokuwa nasema na kwa kadri sheria ya elimu ambayo labda itaundwa itakavyokuwa inaelekeza nini kifanyike kwa wakati huo. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nafikiri kwa hapo kuhusu suala la sera ya elimu na mafunzo nimejaribu kuliongelea kwa undani wake, lakini hiyo sera pia inapatikana katika tovuti yetu, tovuti ya taasisi, tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ukienda pale kama mtu anahitaji, akiandika sera pale anaweza kaipata akaisoma kwa undani zaidi. Kwa sababu mimi hapo nimeongea tu kidogo kuhusu sera, lakini sera imebeba mambo mengi sana. Lakini tutaona kwamba kama nilivyosema kwamba kuna ule mkondo wa amali na kuna ule mkondo wa jumla. Hapo utakapofika upande wa sekondari, hapo ndio mambo yatakuwa mazuri zaidi. Sera ndio mtindo ambao sasa hivi uko, ambao tunasema sera ya elimu na mafunzo ya ufundi ambayo ina maboresho mengi. Tumeongea sana kuhusu masuala ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Sasa itaundwa sheria mpya ya elimu itakayoimarisha miundo ya taasisi za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na pia kuboresha elimu ya nchi yetu. Sasa hapo kutakuwa na maboresho fulani ambayo yatakuwepo. Labda nitamke kwa kifupi. La kwanza, darasa mitihani ya darasa saba utafutwa kama nilivyotamka pale awali, lakini mwanafunzi akianza darasa la kwanza lazima amalize kidato cha 4 kama nilivyotamka. Pia kutakuwa na mtihani wa upimaji wa darasa la 6 ambapo itakuwepo ndani ya sera yetu. Sio hilo tu, mwanafunzi Atatakiwa asome fani fulani kabla hajamaliza kidato cha nne ili aweze kujiajiri ama kuajiriwa baada ya kuhitimu shule. Tano, lugha ya kufundishia na kujifunzia itakuwa ni lugha ya Kiswahili kwa shule zetu za kawaida. Kiingereza itakuwa somo. Kiingereza itakuwa somo kwa shule zetu za English medium, na lugha ya kufundishia ni Kiingereza kwa shule za English medium. Na somo la sekondari kutakuwa na mikondo miwili, mkondo wa jumla na mkondo wa amali. Amali tunamaanisha ufundi. Mwanafunzi atachagua fani au amali au ufundi. Mwanafunzi huyo atachagua ufundi kutokana na matakwa au malengo yake, amali matakwa yake, na hivyo mwanafunzi huyu hatalazimishwa, itakuwa ni hiari yake. Pia kutakuwa na mkondo wa amali ambapo utakuwa unajumuisha fani mbalimbali kama nilivyosema hapo awali. Kutakuwa na fani za kilimo, kutakuwa na fani za ufugaji, kutakuwa na fani za umakenika, kutakuwa na fani za biashara na ujasiriamali, kutakuwa na fani za sanaa na ufundi, mambo ni mengi. Kutakuwa na ubunifu wa kimichezo, kutakuwa na masuala ya ufugaji wa nyuki, masuala ya uchimbaji wa madini na urembo. Kwa hiyo mambo kwa kweli katika suala la amali ni mambo mengi ambapo ni mazuri, ambapo mwanafunzi yule kama ataamua au kama atakuwa na ari ya kujifunza masomo mbalimbali, hakika anaweza akamaliza kidato cha nne na akatoka pale na akaweza kuajirika. Kuwapanua mawazo yao na kuelewa kwamba kwa sasa hivi kuna maboresho ya Tanzania kwenye suala la elimu, ikiwa na maana kwamba kuna sera ya elimu na mafunzo ya ufundi ambayo ilitolewa mwaka 2014 na toleo lake la mwaka 2023 ambapo Watanzania wote wanatakiwa ifahamu. Na ndio maana kama idara ya Udhibiti Ubora tunajitahidi sana kuelimisha jamii makundi mbalimbali, tunapokuwepo kwenye warsha mbalimbali, tunapokuwepo kwenye mikutano mbalimbali, tunajaribu kuelezea nini kifanyike na nini serikali imejipanga kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania anapata elimu stahiki ambayo itamwezesha kujiajiri au itamwezesha kuajirika katika nchi yetu, kimataifa na kadhalika.